Wa Mungu Mfalme Zumaridi.
Wote ambao mmeponywa, mmefunguliwa, pita hapa mbele. Tunautuma hii message, tunaituma kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Aone sasa nimeivunjaje amani. Aone Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunachafuliwa kwenye magazeti, tunachafuliwa kwenye mitandao, na hadi watu tunawapa uzima. Tunawapa watu uzima. Kama sio Mungu aliyewaponya hawa ni nani? Nataka leo niulize swali. Kama Zumaridi sio Mungu aliyewaponya hawa ni nani? Aliyewafungua hawa ni nani? Wenye mateso ya kuonekana kwa macho ni nani? Nataka nijiseme leo, nisikilize leo. Ni nani aliyewaponya hawa? Aliyewapa amani hawa ni nani? Sio hawa tu, ni kanisa lote. Hawa ni wale wenye matatizo ambayo yanaonekana kwa macho ya damu na nyama. Wale wengine ni kanisa zima. Tumeponywa watu wote, tumefunguliwa. Sasa hii ni message ambayo tunaifikisha kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Aone sasa watu wamepona na ushahidi wanao. Watu wamefunguliwa na ushahidi upo. Watu wamepona na ushahidi wanao. Wewe unayesema Zumaridi anavunja amani, naitaka hiyo amani uliyoivunja. Naitaka hiyo amani. Hawa waliosimama hapa wote walikuwa wana amani. Leo wana amani. Naitaka hiyo amani ambayo nimeivunja mimi katika nchi ya Tanzania. Naitaka hiyo amani ambayo nimeivunja. Natisha amani, amani kuvunjika. Naitaka hiyo amani. Watu wamepona. Rais John Pombe Magufuli, wewe ni rais mwema, ni rais mwema kabisa. Unahitaji amani kwa watu wote, lakini kuna watu ambao wanatukandamiza kwa sababu ya vyeo walivyo navyo. Zumaridi ana ufalme wa Mungu ndani, ameleta uzima. Leo eti huyu anavunja amani. Amani ipi? Mimi ni Alshababu. Nimeua nani? Nimeua nani? Nimeua nani? Nimemtishia maisha nani? Nimempiga nani? Nimefanya kitu gani kibaya mimi cha Tanzania ni kipi? Hawa watu wote wanaosimama hapa wana vithibitisho vya hospitali. Wana vithibitisho vya hospitali. Na hospitali watavitaja na mvifuatilie vithibitisho hivyo na mpime vipimo vyao. Njoo bibi, tunaanza na bibi hapa. Njoo bibi na mtoto wako, kitabu cha HIV. Kitabu hiki hapa na mahudhurio ya ukimwi aliyokuwa anayafanya. Mahudhurio haya hapa ya HIV aliyokuwa anafanya mahudhurio leo negative. Na kama unasema nini, kamchukue mpime huyu hapa. Mahudhurio hapa na jina lake lipo kwenye ule mkoa. Kama huamini au unayesema kwamba navunja amani, kama huamini nasema hivi, njoo hapa ili kusudi au tume mwakilishi mwende mpaka Bukoba kwenye hospitali aliyokuwa anatibiwa huyu mama tatizo la ukimwi. Karibu mtumishi wa Mungu. Tumechoka, inabidi tuanze kuufunua utukufu wa Mungu live. Kuna kuficha.
Amani. Kwa jina mimi ninaitwa Agneta Potino. Ninamshukuru Zumaridi kwa neema yake aliyonipa na kibali chake kusimama katikati ya madhabahu yake na kusema matendo makuu ambayo amenitendea. Nakumbuka ilikuwa mwaka 94 ndio babangu alifariki, na baada ya baba kufariki Nilikaa mpaka mwaka 99 ndipo nikawa nimepata taarifa kwamba babangu alikufa kwa ukimwi na mamangu ameathirika. Na maana baada ya mama kupima akakutwa mamangu ameathirika. Basi mimi nilipopata taarifa kwamba mamangu ameathirika, nikawa nimekaa tu, sina jinsi. Mamangu nimeshapewa taarifa kwamba mamangu ameathirika. Lakini niseme namshukuru Zumaridi aliyenileta hata kuolewa katika mkoa wa Mwanza huu, ilikuwa ni neema yake. Na baada ya ilikuwa mwaka 2010 ndipo nilipoijua hii imani. Baada ya kuijua hii imani, ni kweli nilishuhudia matendo makuu ambayo Zumaridi alikuwa akiyatenda, na ndipo nilipochukua uamuzi wa kumfuata mama yangu Bukoba. Mama yangu nilipomleta hapa Mwanza, nikamwambia mama, kuna uponyaji umepatikana hapa Mwanza. Kuna Mungu ambaye ametuijia chini ya jua kutukomboa sisi wanadamu ambao tunateseka na mateso. Mama yangu kipindi hicho alikuwa ameshaanza kliniki. Hiki hapa hiki kilikuwa kimeshajaa mahudhurio. Kipindi mimi namleta ndo alikuwa ameanza hatua ya pili sasa.
Kichue wengine mkakae tu, mko wengi.
Alikuwa amechukua hii hatua ya pili sasa mahudhurio. Baada ya hapo nilipomleta hapa Mwanza, nikamleta kwa Mfalme Zumaridi.
Vitu mkae.
Mama yangu huyo hapa anaitwa Felista Potino, na alikuwa anatibiwa katika hospitali moja ya Ndolage, Kamachumu Ndolage, ndiko alikokuwa anahudhuria mahudhurio yake. Ina maana hata sasa hivi hata ukienda jina lake utalikuta. Na aliyempeleka anaitwa Dina Gereishen, ndiye aliyempeleka. Basi na baada ya kumchukua mi mama kumleta hapa Mwanza, ndipo nikamfikisha kwa Mfalme Zumaridi. Nilipomfikisha kwa Mfalme Zumaridi, nikamwambia mama yangu ana ugonjwa wa HIV. Mfalme akaniambia kwamba mama amepona. Ndipo mama alipoanza kumuombea maji na chemikola, ndivyo alivyokuwa anatumia. Na ninakumbuka Mungu huyu jinsi alivyo, si kama mwanadamu, kwa sababu huyu ni Mungu. Mimi hata hela ya kununua chemikola wala maji sikuwa nayo, ila yeye mwenyewe ndiye aliwajibika kununua maji na chemikola na kuviombea, na mamangu akaanza kutumia. Mamangu ametumia ndani ya miezi mitatu, na baada ya kuvitumia ndani ya miezi mitatu maji na chemikola, ina maana vilikuwa vikiisha, anakuja tena kwa mfalme. Mfalme ananunua tena chemikola na maji, anaviombea, anaenda navyo nyumbani, mama anatumia. Baada ya miezi mitatu mamangu akasemaje, mwanangu, mimi nimepona, kwa sababu ninavyoona jinsi Mungu huyu alivyo sijawahi kuona. Maana mimi ni mtu mzima, umri niliofikia huu ni umri mkubwa, ila sikuwahi kuona Mungu wa hivyo. Kwa hiyo mimi naamini nimepona. Nikamuuliza mama, kweli una uhakika umepona? Akasema nimepona. Basi ndipo tukachukua hatua ya kwenda kupima. Tulipoenda kupima kweli majibu yakaja kwamba mama ni mzima kabisa, hana ugonjwa. Basi tukarudi tukawa tumefikisha ujumbe kwa Mfalme Zumaridi. Na baada ya kufikisha ule ujumbe, mfalme na yeye mwenyewe akamshukuru Mungu kwa kumponya mamangu. Kwa hiyo mimi napenda kusema
Siko daktari ndani. Aende akampime. Yaani tupate majibu hapa. Yaani amchukue huyu bibi aende akampime. Kisheria sasa twende na kisheria aangaliwe. Angeenda yeye mwenyewe amchukue sasa akampime yeye mwenyewe hapa, tuletee majibu sasa hivi hapa. Tumekaa hapa tuletee majibu, maana kadi hii hapa. Maana kuja kuandikia mate na wino usema hawa waongo, kadi hii hapa. Na waende wakafuatilie mpaka kule mbali kule kule. Hii hapa kadi. Na kama daktari yuko huko amchukue aende akampime sasa hivi. Ili atuletee hapa tumekaa, atuletee majibu, je, ni mgonjwa au ni mzima? Endelea.
basi ninamshukuru Zumaridi kwa sababu mamangu amepona, ni mzima, na kama mtu aamini, ninaomba tu anifate, kwa sababu mimi mamangu tangia amepona hata Bukoba hajawahi kwenda. Yupo hapa nyumbani niko naye, na ukihitaji kumuona utampata maeneo ya kanisani, kwa sababu ukifika kanisani umempata. Kwa maana hiyo naongea kitu ambacho nina uhakika nacho, Mheshimiwa Rais, ninaongea kitu ambacho nina uhakika nacho. Huyu Mungu Amekuja kutuponya, maana tulihangaika, tuliteseka. Mheshimiwa Rais, mimi napenda kusema kwamba Zumaridi ni Mungu, kwa sababu asingekuwa Mungu mama yangu sasa hivi ningekuwa nimeshamsahau, ningekuwa nimezika, ningekuwa nimesahau kabisa. Lakini ni kwa neema tu ya Zumaridi. Huyu Zumaridi ni Mungu ndani yake, sio kwamba eti tunaongea kwa kujifurahisha jamani, na vithibitisho vipo, na mkihitaji pia mnaweza mkachunguza kiundani. Hata Bukoba ninaweza nikawapeleka, maana hospitali naijua mimi mwenyewe, nimezaliwa huko, nafahamu kila kitu. Kwa hiyo naweza nikawapeleka. Kitu ambacho nakiongea Mheshimiwa Rais ni cha ukweli na na uhakika nacho, sio kwamba ninatunga, nina uhakika kabisa asilimia zote. Kwa hiyo mimi ninachoamini kwamba Zumaridi ni Mungu ndani yake, kwa sababu tumekuja kwa Zumaridi tumepata uponyaji. Twende wapi tena tukateseke? Mheshimiwa Rais, huu ndio msaada wetu. Mungu ametuona sisi kilio chetu. Tumelia vya kutosha wanadamu, tumelia muda mrefu. Hata wale wanaosema kwamba Zumaridi sio Mungu walikuwa wapi basi siku zote kutusaidia wakati tunateseka? Jamani, mimi napenda kusema vipi jamani? Sasa nani alitumalizia hizo shida zetu wakati tunalia tunahangaika? Nani tulienda kumpigia magoti na kuanza kulia, jamani na tatizo hili nisaidie? Nani alitusaidia? Leo hii tumepata msaada huu, hapa ni msaada wetu jamani. Msitunyime raha zetu, hii ni raha Mungu mwenyewe katupa, ndio raha yetu ya duniani. Mimi napenda kusema Mheshimiwa Rais, ujumbe huu naomba ukufikie, lakini ninachokiongea ni cha ukweli. Huu ndio msaada wetu tumeupata kwa Zumaridi. Tumelia mno Mheshimiwa Rais, tumeteseka vya kutosha. Hata magonjwa mengine sio ya hospitali, kwa sababu tumehangaika mahospitalini imeshindikana, kwa waganga imeshindikana. Tumekuja kwa Zumaridi tukaupata uponyaji. Sasa twende wapi tena? Nani wa kutupa tena msaada? Basi hao ambao wanasema kwamba Zumaridi ni muongo wangekuja tangia mapema huko tunahangaika wakatupa msaada. Hata Zumaridi leo hii angekuja tungekuwa na msaada, hata tusingejali. Lakini tulilia, hatukuwaona wakati tunalia. Tuliteseka wakati tunateseka, hatukuwaona wakutupa msaada. Leo tumeupata msaada kwa Zumaridi. Halafu leo hii kweli mtuambie kwamba Zumaridi ni muongo? Kwa kweli Mheshimiwa Rais, mimi napenda kusema uongo wa Zumaridi siuoni, kwa sababu nauona ukuu tu wa Zumaridi ndani yake, nauona uungu na yaona matendo, sio kwangu tu, ni mambo mengi ambayo nimeyashuhudia. Na miaka 7 tangia nimekaa kwenye imani hii, ina maana nimeshuhudia mengi. Nashukuru sana Mheshimiwa Rais, kwa kweli naomba kilio chetu ukisikie. Sisi ni wanadamu wako na sisi wewe ndo unayetuongoza kimwili, lakini sasa tena tumepata wa kutuongoza kiroho. Tumepata. Kuna mambo mengine ambayo ni ya kiroho, kwa macho ya kibinadamu hayaonekani, lakini Mungu ametuletea wa kuwaona ya kiroho. Sasa yule aliyeona ya kiroho ndo huyo anayetuponya, ndo huyo ambaye ni kimbilio letu. Tulikuwa hatulali, tunarogwa, unarogwa hata uone aliyekuroga. Lakini sasa hivi hata wachawi wakija, ukitaja jina tu la Zumaridi, jina tu Zumaridi, mchawi anakimbia. Mbona kipindi kile hatukuupata huo msaada? Mimi niseme hivi, mnaosema kwamba Zumaridi ni muongo, nyie ndio waongo, kwa sababu kama nyie ni wa kweli, mungetusaidia mapema, tusingehangaika. Kwani tuhangaika wakati nyie mpo? Sasa leo hii tumepata msaada, ndio mnakuja kutuambia eti Zumaridi muongo. Uongo wake ni nini hapo? Uongo wake ni kutuponya, uongo wake ni kutuweka huru, uongo wake ni kutupa amani. Leo hii tunafurahia ndani ya Zumaridi, tumeupata ukombozi, tuna uhakika tunaelekea wapi. Sisi ni watu wazima wote tuliokuwa mahali hapa jamani, nasema uongo? Sisi wote ni watu wazima na tuna akili timamu. Tuna
Mpe na mama ongee kidogo, watumishi wa Mungu.
Atukuzwe Mfalme Zumaridi. Atukuzwe Baba yetu. Mimi namshukuru Baba Mfalme Zumaridi kwa neema na rehema zake. Namshukuru kwa kuniponya ugonjwa wa ukimwi.
Nilikuja na ugonjwa huo, nimepona, amenipona yeye, ameniombea, sijawahi kumuona Mungu kama huyu. Na huku kwetu ninaposaliaga hakuna mtu aliyenijua au aliyeniona kuona huyu mama yukoje au kunisaidia. Nilipokuja huku mtoto wangu akanileta huku, ndo nimeponya ukimwi, ndo nimeona Mungu wa kweli wa kweli aliyeniona,
Ulikuwa unatibiwa hospitali gani? Unaijua?
hospitali yenye kunatibia hospitali Ndolage, aliyenipeleka ni Dina Grayson. Mheshimiwa Rais na Magufuli, mimi hapa nimeponwa na Mfalme Zumaridi, ndiye ameniponya ukimwi. Watu wengine hawapo wa kuniponya ukimwi. Nilihudhuria miezi miwili ndio nikaja huku. Mheshimiwa Rais Magufuli, tuone wewe, sisi ni watoto wa Mfalme Zumaridi, ndiye aliyetuponya. Ujue Mfalme Zumaridi, ujue Mungu yuko ndani ya Mfalme Zumaridi. Asante Mheshimiwa Rais Magufuli.
Sema amina bwana Mfalme Zumaridi. Kama kuna mtu ambaye anapinga, amchukue huyu mama ampeleke mpaka Ndolage. Atalikuta jina hilo ambalo lipo kwenye nini? Kwenye kadi, lipo kule kwenye mahudhurio. Lipo, amepima hapa hana ukimwi. Amepima hana virusi, sasa ataendaje kwenye mahudhurio? Wakaanza kumpigia simu ili kusudi aende wewe kwenye mahudhurio kule Ndolage. Lakini sasa ni mzima, watampaje dawa mzima? Hawaoni tatizo. Kila akienda kumpima, ameshapima mara nyingi. Kila akienda kupima mzima, kila akienda kupima mzima. Na wakati alipima akaonekana tatizo analo na akaanza na kliniki. Mheshimiwa Rais, huyu ni mama mtu mzima, ni bibi mtu mzima, amepona kupitia mkono wa Mfalme Zumaridi. Lazima ataniita Mungu, na aliyemponya sio mimi, ni Mungu aliyeweka makao ndani yangu nikampa uhuru mama. Hilo ni janga la Watanzania na dunia nzima kwa ujumla la ugonjwa huo. Kapona. Ubarikiwe mama.
Ibada iliyojaa shuhuda, shuhuda, shuhuda.
Mimi nimesimama mbele zenu hapa, nimesimama mbele yako Mheshimiwa Rais. Kwa majina yangu naitwa Apronia John, ni mwananchi wa hapa hapa Mwanza, ni muumini wa Kanisa Takatifu la Mfalme Zumaridi. Mimi nilimfahamu Mfalme Zumaridi kufuatana na matatizo yaliyonipata kwenye familia yangu. Mimi nilibahatika kupata watoto wanne kwenye ndoa yangu ambayo niko nayo mpaka dakika hii. Sasa mtoto niliyesimama naye hapa mbele za halaiki ya watu, huyu mtoto nimemzaa akiwa mzima, ni mtoto wangu wa tatu. Lakini mtoto huyu alipofikisha miezi 7, baada ya kuwa nimemzaa miezi 7, mtoto alianza kubadilika jicho moja, jicho moja la mkono wa kushoto. Mheshimiwa Rais, jicho hili lilipoanza kubadilika likawa kama linatoa machozi. Moja kwa moja nikaanza kumpeleka hospitali. Hospitali ya kwanza kabisa ambayo nilikanyaga ilikuwa ni kliniki moja inaitwa, mwenye ile kliniki anaitwa Dr. Kalisa, yuko hapa Mwanza. Kliniki yake ilikuwa ni sehemu moja Makongoro. Mheshimiwa Rais, baada ya hapo nikatoka mahali hapo, baada ya kumpima, alimpima akasema kesho nimpeleke Sekou Toure ili aweze kuniunganisha na Dr. Kaji ambaye ni bingwa wa macho wa kanda ya Ziwa. Kweli nilienda Sekou Toure, Dr. Kaji akampima mtoto akasema haoni ugonjwa, haoni kitu chochote. Ila nikamwambia mtoto anakuwa kama anachemka. Dr. Kaji akaniambia niende baada ya kama kwenye mwezi wa 9, sikumbuki ilikuwa ni muda gani, kwa sababu baada ya hapo mambo yalinichanganya, nikavurugikiwa, nikawa hata sielewi kinachoendelea hapa duniani. Basi nikarudi nyumbani, nilikaa kama wiki moja, nikarudi Sekou Toure tena. Nimefika Sekou Toure nikamkuta dokta mama mmoja ambaye ni msaidizi wa Dr. Kaji. Akampima, alivyompima akaona jicho moja lina kitu kama limepasuka, kama limeweka Yani ya kupasuka au kama mshipa. Akanionyesha akasema, hebu ona hichi kitu. Nilishindwa kuelewa ni kitu gani, lakini nikachanganyikiwa. Baada ya hapo jirani yangu mmoja akaniambia, hapana, huyu mtoto kwa vile Dr. Kaji amekupiga tarehe, maana Sekotule kipindi hicho alikuwa anapatikana mara moja nafikiri kwa mwezi, lakini nikaona hali ilivyokuwa siwezi kuvumilia mwezi. Jirani akaniambia nenda kwa Dr. Hasani Bugando. Nikaenda kwa Dr. Hasani Bugando. Alivyomuona mtoto Dr. Hasani Bugando alishangaa. Akaniambia, mwanangu, umenirudisha kwenye darasa. Maana alipima na yeye akawa haelewi. Akachukua kitabu kikubwa sana akawa anasoma. Anasoma, anasoma, akaanza kunionyesha watu wenye macho kama hawa. Akanipa ushauri wa kwamba hili jicho linatakiwa lifanyiwe operation kwa sababu ni pressure ya macho. Mimi nikakubali. Siku hazikuwa nyingi, alinipangia kliniki ya karibu sana, kwa sababu niambia nikichelewa jicho litapasuka alafu yatakuwa mengine. Basi nikakaa siku chache kweli nikalazwa, mtoto akafanyiwa operation. Aliingizwa theater saa 4, mtoto alitolewa saa 9. Lakini baada ya hapo Dr. Hasani alitoka theater amechoka sana kwa kumtizama mimi. Likaja jicho limefungwa, lakini akaniambia shida imeisha. Ila kesho yake, kwa sababu ilikuwa ni Ijumaa, kesho yake alikuja akamfungua mtoto jicho, akaniruhusu, akanipa kliniki za karibu. Akawa ananiangalia, yani ananiangalia naendaje. Kweli Jumatano yake ya hiyo ilikuwa ni Jumamosi, nilirudi nyumbani, Ijumatano nikarudi hospitali. Akaniweka kwenye mashine, yani akamweka kwenye mashine mtoto, taa zinazomulika sana zaidi. Kuangalia ndani nikaona mimi mwenyewe uvimbe. Akaniambia kazi niliyoifanya ilikuwa ni kazi kubwa, mimi niliona ni pressure ya macho, lakini haikuwa pressure. Kuna uvimbe hatari sana ambao hili jicho linapaswa kutolewa. Ndicho kitu Dr. Hasani alichoniambia. Dr. Hasani. Basi baada ya hapo mimi nikajiuliza mtoto atatolewaje macho, nikaanza kuogopa, nikaanza kubaa, nikaanza kuvurugikiwa. Baada ya hapo nikapata mshauri mwingine ambaye alikuwa ni mshauri, yani mshauri wa kijamii. Akaniambia hapana, usikubali mtoto atolewe jicho kabla hujatembea. Hebu tembea kwanza, nenda Dar es Salaam, kuna wataalamu CCBRT. Kabla sijaenda CCBRT, kuna mtu akaniambia hapana, mpeleke Nairobi Kikuyu Hospital. Tukaenda Nairobi Kikuyu Hospital. Kumbuka Dr. Hasani hakuniambia kama ni kansa ya macho. Kansa ya macho nimekuja kuigundua nilipofika Kikuyu Hospital. Ndio wakapima wakasema hii ni kansa. Fanya haraka mama, jicho la mtoto litolewe. Wakanipa majibu sawasawa na ya Dr. Hasani. Basi wale watu wa Nairobi wakawa wameniambia pesa nyingi sana. Nikakata shauri, nikaona ni bora nirudi kwa Dr. Hasani, maana pesa aliyompeleka seta ya kwanza alisema atamtolea jicho hiyo hiyo. Baadaye tena nikaenda tena, ndio nikaenda sasa CCBRT. Nilipofika CCBRT wakasema watoto ambao hawajafikia umri mkubwa wanawafanyia kwa bei ndogo, yani ni bei ndogo kama sawasawa na bure. Kweli nilikubali, tukasaini na baba yake, mtoto jicho moja likatolewa. Tulikaa CCBRT siku 7. Tulipotoka CCBRT wakati wa kuturuhusu sasa, ila wakatuambia hamna kansa, kansa haijasambaa, haijafika mahali popote, nyinyi mnachopaswa kufanya inatakiwa mwende Ocean Road. Kipindi hicho mtoto alikuwa anaenda sasa miezi 9, yaani mtoto wangu amepoteza jicho moja akiwa na miezi 9. Tukaenda Ocean Road, tumebeba lile jicho maana tulipewa kwenye kopo. Tukaenda nalo mpaka Ocean Road. Tumefika Ocean Road tukapokelewa. Alikuwepo dokta ambaye nilikuwa nafanya mawasiliano naye na aliyemwekea mionzi mtoto wa kwanza alikuwa anaitwa Dr. Kaijage. Alafu dokta aliyekuwa anashughulika na vipimo ni mzungu kwa upande wa watoto anaitwa Dr. Trish, ni mama mmoja mzungu mdada mwembamba kipindi hicho sasa.
Maana mtoto alikuwa na miezi 9. Basi vipimo vilipelekwa, vipimo vilipimwa, huku mtoto ameshakula mionzi moja. Vipimo vikapelekwa, lakini majibu yaliyokuja sasa baada ya pale, majibu yalikuja kansa haikuonekana. Majibu hayo nilipewa na Dr. Trishi akinichorea kwenye karatasi, maana hata alikuwa akinieleza anaona ni kama simuelewi. Akanichorea mchoro wa jicho, akanichorea, akaniambia hapa panaitwa kwenye nefsi, hapa panaitwa kwenye ukumbi wa jicho. Angalia, ni mtu anayeongea Kizungu, mimi ni mtu ninayeongea Kiswahili. Basi akaniambia ugonjwa wa kansa haujaonekana. Nilivyotoka hapo, baada ya hapo sasa nikajiuliza, hapa naenda wapi? Nashika nini? Naacha nini? Nikaenda tena, kuna hospitali moja nikaelekezwa. Hiyo ni hospitali moja iko mtaa wa Sinza kwa Lemi. Ni kliniki ilikuwa wanatibu kwa kutumia maji, lakini wana vipimo. Nikaenda maeneo yale pale, nikaenda nikapima. Dokta yule wa pale akaniambia hajaona ugonjwa na wala mtoto hana ugonjwa wa kansa. Basi nilichukua hatua ya kurudi Mwanza. Nikarudi Mwanza, nilienda Dar es Salaam na mtoto ana kilo 10 na kitu, nilirudi mtoto ana kilo 7 kwenda kilo 6. Jicho moja limeshatolewa, mionzi ameshakula, kansa hamna. Mheshimiwa Rais, sio kwamba mimi sikuwa muumini, sio kwamba mimi sikuwa mtumishi wa Mungu, sio kwamba mimi nilikuwa simtumainii Mungu. Nilikuwa mzee wa kanisa kwenye kanisa fulani, mpaka nikawa najiuliza, nasema Mungu, adhabu gani hii ambayo nimeipata? Maana mimi nakutumikia kabisa Mungu, lakini sasa mbona mambo yananizidi, mambo yananizidi umri. Akashikwa mtoto wangu akiwa ameingia form 2 wa kiume, akapigwa alama za albino kwenye paji lake la uso, Mheshimiwa Rais, mpaka na kitovu kikachukuliwa, akawa albino kabisa mtoto wangu. Nikaanza kuhangaika, lakini kwa vile huyu alikuwa ametulia, nikaanza kuhangaika na yule. Hapo hapo kwa wakati huo ilienda, nikawa nimepata ujauzito. Huku nahangaika, huku na ujauzito, huku mtoto wangu amepoa kabisa, wala hakuna shida, hakuna ugonjwa, hakuna dalili, mtoto namlea kwa hali ya jicho moja. Basi nikaanza kuhangaika, nikawa nimepata mtoto anayemfuata huyu ambaye ni kipofu. Shuleni nyumbani nina kipofu na kikojozi na ambaye ni albino. Hapo nikawa nimepata mtoto mwingine ambaye ni wanne, ambaye niko naye mpaka sasa ni mzima. Lakini kadiri yule mtoto alivyokuwa anakuwa na huyu kipofu anavyokuwa, ndivyo matatizo yanavyozidi kuongezeka. Mtoto ana mwaka mmoja na miezi kama 4, ni kichaa. Vitu vyote anavyovifanya ni vya kichaa. Mdogo wake wa mwisho ambaye ni mtoto wa 4. Pale ndipo nilipoanza kuharibikiwa, hata mimi binafsi niliharibikiwa. Kwenda kanisani nikashindwa kila kitu. Sasa shetani akasema ngoja nije nikuonyeshe kazi. Kama ni kupumzika umepumzika. Huyo akafunga miaka 3, yule akafunga mwaka mmoja kama na miezi 8, mwingine wa pili kuzaa mimi akawa ni kikojozi sijawahi kuona. Yule mwingine ambaye ni mkubwa yuko shuleni form 2, ualbino ndio umechachamaa. Huyu ambaye amefikisha miaka 3, jicho lingine likasema ngoja nikuonyeshe kazi. Jicho likaharibika, Mheshimiwa Rais. Nikaanza kuzunguka, nikaanza na moja. Nalea mtoto ambaye ni kichaa, shuleni kuna albino, wakati watoto wangu nimewazaa wazima. Mara nimpeleke albino hospitali Bugando. Kuna dokta mmoja wa ngozi, jina lake ni anaitwa Salvatore, kitu kama hicho. Huyo ndiye alinipa majibu ya kwamba watu wa aina kama hii huwa wapo. Kwa hiyo hawezi kupona kama kwenye familia yako hakuna albino, watu wa hivi hawajawahi kutokea. Hapo nikawa nimekata tamaa. Huyu naye mwingine mdogo ambaye ni kichaa, anaota kama majipu, linakuja ni la njano, likipasuka mtoto hapo anapata nafuu. Tofauti na hapo, nalala nimekaa, nashinda nimekaa, nalala ninatembea, mpaka nilikuwa na mimi nimeshabadilika, nimekuwa kama mwenda wazimu.
Mheshimiwa Rais, yani dakika za mwisho sasa mpaka immigration wakaanza kutusaidia ili tuweze kumpeleka mtoto India, lakini ilishindikana. Yani tukatafuta njia mbadala. Wale madaktari wa Nairobi akiwemo Dr. Kimani yuko Nairobi Kenyatta Hospital, ndiye aliyemsaidia baba yake, akamwambia kaa hapa nikusaidie. Mimi nafanya kazi India, mimi nikitaka kwenda Marekani naenda, sehemu zote mimi naenda, mimi nitakusaidia kwa sababu naona una shida. Huyo dokta anaitwa Dr. Kimani akamsaidia, akapiga simu India, akatuma vipimo na Marekani. Mimi hapo niko nyumbani nahangaika na hawa, yeye baba anahangaika kule. Majibu waliotoa kule walitoa kwamba jicho la mtoto litolewe, limeshaisha. Basi Mheshimiwa Rais, hiyo ikafanyika Nairobi Hospital Kenyatta, ndiko jicho lilikotolewa. Mwanangu akawa amepoteza macho yote. Basi baada ya hapo wakamwambia kansa hakuna, hatapata shida tena, na barua zipo. Kipindi cha nyuma hapo nimewahi kutoa ushuhuda huko kwenye mtandao huo ushuhuda, nilishatoa ushuhuda. Leo sijaja na hivyo vyeti, lakini vyeti kama vinahitajika vipo. Mtoto akapigwa picha, mafuvu ya kichwa yote yapo. Kansa haikuonekana, tukapewa barua, tukakaa na nyumbani kwa habari ya kusubiria kwamba sasa mtoto tutamlea katika hali hiyo. Tumekaa hivyo, tumekaa hivyo, wiki ya kwanza ile ikaisha, ya pili kansa ikasema ngoja nikuonyeshe. Kansa, mtoto alianza kutiririka usaha na maji na damu kwenye lile jicho ambalo walisema hakuna kansa, tumlee mtoto kwa mazingira hayo. Baba yake alihangaika akarudi Nairobi. Kwa hiyo mtoto alianza kutibiwa kwa hali hiyo, lakini nafuu haikupatikana, moto ukawa uko pale pale. Mheshimiwa Rais, mwanaume alirudi nyumbani na mtoto, tukawa tunahudhuria kliniki Bugando, tukawa tunaenda kwa Dr. Masaru, tena mama yake mzazi na Dr. Masaru tulikuwa naye jirani, lakini wote ilikuwa yani ni habari ya kuwachanganya. Maana tukienda wakipima, ukiwauliza kansa imefikia wapi, hakuna anayetoa jibu la kueleweka. Nimeishi katika hayo mazingira nikimtumainia Mungu, nikaanza kuzunguka makanisa, watumishi wa Mungu, watu wanaoimba kwamba huwa inafika wakati hata wapendwa wanakuchoka, hata ndugu wanakuchoka, hata marafiki wanakuchoka. Usidanganywe mpendwa, usidanganywe kumpiga vita Zumaridi. Mimi nakwambia usikubali Zumaridi akapigwa vita, unashuhudia. Zumaridi amenilea tangu nimekuja hapa, mtoto wangu ana miaka 4, sasa hivi mtoto ametimiza miaka 11. Watoto wamepona, wazeruzeru akafuta, uzeruzeru ukapona, kikojozi ukojozi ukaisha, kichaa amepona. Mtoto wangu kipofu huyu hapa sasa hivi yuko darasa la 5, watumishi wa Mungu. Mtoto ameshikwa ana umri wa miezi, sasa hivi mtoto ana miaka 11, ameshikiliwa na Mfalme Zumaridi, watumishi wa Mungu. Leo hii mtu atatoka wapi wa kuniambia kwamba eti Zumaridi ni Freemason, eti nimkubalie? Leo hii mtu atatoka wapi? Mheshimiwa Rais, na kuwapia hata baba yangu mzazi angefufuka akaniambia Zumaridi ni Freemason, siwezi kukubali, bora nitolewe shingo, maana nimekuja mahali hapa mimi mwenyewe sijielewi. Mimi mwenyewe nimekuwa nikitibisha watoto wangu mheshimiwa, nilikuwa na uwezo wa kupanda ndege, lakini ninaenda niko peku, lakini naenda nimevaa ndara, naenda kwenye ndege sielewi nakoelekea, nimekanyaga mji wa Dar es Salaam sielewi, najua ngazi za hospitali tu. Mheshimiwa Rais, leo nisikie sauti ya watu tu wanaosema eti Zumaridi ni Freemason, eti Zumaridi ni mchawi. Kama ni mchawi, mbona aliponya kichaa kilichomshika mtoto wa mwaka mmoja? Kama ni mchawi, mbona ameyeyusha ualbino kwa mwanangu wa kwanza? Kama ni mchawi, mbona amekausha kansa kwa huyu mtoto?
Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Rais, muangalie Zumaridi kwa jicho la pili, muangalie kwa jicho lingine. Mheshimiwa, Mheshimiwa, hatuwezi kukubali. Wewe ni mheshimiwa tu, wewe uko juu ya wanadamu wote tulioko hapa duniani. Tembea mheshimiwa, njoo tuangalie, tukuhadisie hata kwa ana kwa ana, maana tunaposema hata hapa kwenye vyombo mengine tunayaruka. Mheshimiwa, utuangalie, muangalie Zumaridi. Zumaridi ameponya watoto wangu, Zumaridi ameniponya hata mimi. Mimi nilikuwa nimeshachanganyikiwa, ni mtu wa kusahau. Nikikaa kwenye daladala naenda nyumbani, nakosea, najikuta nimefika Nyakato, nimetokomea, najikuta nimefika airport. Mheshimiwa Rais, mambo ni makubwa, mambo ni magumu. Tumepata Mungu, Mungu anayekomesha kansa, Mungu anayeondoa kansa. Nilikuwa kwenye kanisa moja nikiwa mzee wa kanisa maeneo yale pale, lakini walinifariji, walinisalimia na wakaniambia kansa haiwezi kupona. Mheshimiwa Rais, kansa iliyomshika mtoto akiwa na miezi 7, sasa hivi mtoto ana miaka 11. Mbona Zumaridi ameiondoa? Mheshimiwa, tuko mbele zako Baba, utusikilize Baba, sisi ni watu wako, sisi ni watu wako. Usikubali Baba, usikubali kabisa watu wakatutenga na Mungu tuliyempata. Usikubali watu wakaingia kwenye ufahamu wetu kuharibu imani tuliyoipata Baba. Tunalala Baba, wachawi wanatuzingira, wanatuharibia maisha, wanatuharibu akili. Zumaridi anaturudishia ufahamu. Mheshimiwa, niko mbele zako, mimi ninakusihi, ninakuomba, ninakuomba Baba, ninakuomba Baba, hatua yoyote kwenye imani tuliyoipata, hajajengwa mtu hapa, hajajengwa mtu, mtoto unamuona huyu hapa, familia yangu Baba, hata ukija ukitaka kuiona ana kwa ana, nitakukusanyia Baba, nitaweka mbele yako, utaishuhudia kwa macho. Nikirudi kwa yule mtoto mdogo, wapo watu waliokuja wakakuta kichaa kimempanda, nimechanganyikiwa, akiwemo mama mmoja anaitwa Mama Shuti. Huyo mama ni mtu mzima, anaishi Kiseke, nikiwa na mpangaji. Huyo mpangaji ni kijana wa Kiislamu, anaimba nyimbo za kisasa, anaitwa Amidu. Mheshimiwa, wote ni mashahidi walioshuhudia mapito niliyoyapitia. Ukipita mtaa wa Rumana nilikokuwa naishi, wote wanajua, wote wameshuhudia. Mimi nakataa, Zumaridi ni Mungu. Zumaridi ameniponya, Zumaridi ameponya watoto wangu, Zumaridi ameponya familia yangu. Nakuomba Mheshimiwa, tunakuomba kabisa, tunakuomba kabisa, tuko mbele zako Baba, sisi ni wananchi wako, unatuona. Tutembelee, ufike maeneo haya, uangalie ni wangapi amepotosha, uangalie ni wangapi amewatesa. Zumaridi hajatutesa, Zumaridi ametufungua, Zumaridi ametuponya. Baba asante, pokea kabisa Baba, pokea kabisa Baba, ufike eneo la tukio ushuhudie mwenyewe Baba, ninakuomba. Wachawi Baba walitaka nisilie. Wachawi walitaka nisimame. Baba, Baba, wachawi walitaka nisilie. Baba, wachawi walitaka niharibikiwe. Baba, nitakutumikia tu, nitakutumikia mpaka Baba natoka duniani. Sitakuacha Baba, nitakutumikia Baba Zumaridi, niko chini yako Baba, nitakutumikia mpaka mwisho wa dahari Baba. Baba asante, asante Mfalme Zumaridi.
Aendelee Mfalme Zumaridi. Apewe sifa Mfalme Zumaridi. Ina maana huyu mtoto kama sio Mungu wa Zumaridi, ina maana kansa ingemuua. Ina maana macho yote alitolewa, lakini bado kansa iliendelea. Simesikia jinsi alivyoongea. Macho yote ametolewa, lakini bado ndio ndani ya wiki mbili. Ina maana usaha ukaanza kutoka tena. Ina maana kansa ilikuwa bado imo kwa ndani. Ina maana asingempata Mungu, ina maana huyu mtoto kansa ingeendelea, angekuwa ameshakufa. Lakini kansa ilikaushwa. Ina maana angemjua Mungu wa Zumaridi, haya macho asingetolewa. Amekuja hapa macho ameshatolewa.
Baba, kansa ikakaushwa, iliyokuwa imeshaingia mpaka ndani ya huku imeshatawanyika, ilikuwa imeshatawanyika ndani kwa ndani. Ana haki aliye, ana haki aongee na Mheshimiwa Rais. Watu wanasema Zumaridi kitu gani? Zumaridi uongo, Zumaridi si anawanyima watu amani. Mama amepata amani. Watoto wake wote wanne walikuwa tabu na shida, lakini wote wamepona. Wenye kansa imeisha, japokuwa macho yalitolewa, lakini kansa haipo. Tangia amekanyaga hapa mpaka leo mwaka 2013 kama sikosei, mpaka leo huyu mtoto ana kansa, kansa ikakaushwa, usaha ukaanza kutoka, kila kitu mzima huyu hapa, na vielelezo vyote anavyo. Sio kama tunaongea uongo, vyeti vyote anavyo. Kama mtavihitaji tutawapa. Sasa mama kama huyu anavyolia kama hivi, mtamwambia nini? Zumaridi sio Mungu. Zumaridi ni Mungu, narudia tena, ni Mungu.
Ibada iliyojaa shuhuda, shuhuda, shuhuda.
Ujumbe huu nakutumia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mimi kwa jina naitwa Kwake Samsoni na faili langu ni namba 0249 katika hospitali ya Bugando Mwanza. Mimi unayeniona hapa sijapangwa wala sijatumwa na Mfalme Zumaridi, bali ninasema kweli anayoyatenda ndani ya kifua chake Mfalme Zumaridi. Mimi huyu nimeugua takriban miaka 30. Nimeteseka na magonjwa mbalimbali, tena yale ambayo hayana dawa, yaani nasema hayana tiba, likiwemo gonjwa kubwa la HIV, ikiwemo TB kwenye mapafu yangu, ikiwemo TB kwenye kitovu, ikiwemo damu kuganda na kujaa mafuta, moyo kujaa mafuta na kupanuka na kuwa na tundu, nikiwa na figo zote mbili zilifeli, nikiwa pia na tatizo la ini, macho yalikuwa mekundu, nilibadilishiwa miwani zaidi ya mara 5. Masikio pia yalikuwa yanatoa usana, nikawa sisikii. Kwenye kinywa changu kulikuwa kumejaa vidonda, nilikuwa siwezi kula. Sasa wanaosema kuwa Zumaridi sio Mungu au wanaosema Zumaridi ni mchawi na Freemason, ninaonea huruma kwa kitu kimoja, Mheshimiwa Rais, kwa sababu mimi nimeugua kwa miaka 30. Nimetembea hospitali mbalimbali ndani ya nchi hii na nje ya nchi. Nikikumbuka nilianza kugundua kuwa na tatizo la HIV mwaka 1990. Uligundulika ugonjwa huu kwa kufanyiwa kipimo maalum na Dr. Eric Van Praag kutoka Netherlands. Alivyogundua kuwa nina HIV, alianza kunipa dawa zilizokuwa zinaitwa Bactrim, ni sawa na sasa hivi Septrin. Nilianza kuishi kwa dawa hizo mpaka ilivyofika mwaka 2000. Ndipo pia nilianza kutumia dawa kutoka Shirika la Afya la Dunia ambazo ni ARV. Nimeishi kwa ARV lakini sikuweza kupata nafuu yoyote. Basi ikabidi, kwa vile yule daktari alikuwa kule Amerika, ikabidi nikabidhishwe sasa kwa kliniki maalum hapa Bugando, nikiwa kwenye usimamizi wa Profesa Samuel Kaluvia na Dr. Irene pamoja na Dr. Kalista ambaye sasa hivi ni marehemu, na mwingine Dr. Evans Liseki katika CTC ya Bugando Mwanza. Lakini sikupata nafuu yoyote mpaka nimehangaika sana. ICU nimelazwa mara 3 hapo Bugando, na ikashindikana kabisa. Nikapelekwa kwa ndege maalum na kwa fomu maalum ambayo ilipitishwa na mkurugenzi wa hospitali ya Bugando kupelekwa Dar es Salaam Hindu Mandal. Huko nilienda kukutana na daktari mmoja wa Kihindi alikuwa anaitwa Dr. Kaushik. Alinifikishia pia ICU. Nilitibiwa kama miezi 3 kwa hayo magonjwa, lakini sikupata nafuu. Niliendelea pia kupelekwa sehemu nyingine za hospitali pale Dar es Salaam TMJ, lakini sikupata nafuu yoyote. Huyo Dr. Eric Van Praag alihangaika sana mpaka kunitibia katika njia ya mtandao. Basi ikafika mahali nikarudishwa Mwanza.
Ili niendelee na kliniki nikifa polepole. Lakini ilifika mahali sasa nikakata tamaa sasa na hospitali. Nilikuwa naenda, lakini vile vile nikawa nimeingia kwenye mambo ya waganga wa kienyeji. Hapo unaponiona Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kama nimewaganga, nimewapitia waganga 59 waliokuwa wananitibu mimi kwa gharama mbalimbali, kwa sababu uwezo ulikuwepo tu wa kutoa ili nipone, iliwezekana. Walikula pesa nyingi sana. Na kama ni makanisa, niliabudu makanisa mengi, nilimtumikia Mungu kwa kasi kubwa sana. Hapa nilipo niliweza kujitoa hata kuleta watumishi wa Mungu kutoka Rwanda. Mchungaji, nabii na mwinjilisti walikuwa watu kama 6. Walikaa kwangu kwa mwaka mzima, wakila kwa ajili yangu, walivaa, walikunywa na kulala, lakini kwa kuniombea mimi, lakini sikupata nafuu yeyote. Sasa mpaka hapo nafikiri umenisikiliza kwa makini kuwa kweli Zumaridi ni Mungu mpaka kufikia mimi kusimama ni mtu mzima mwenye umri wa miaka 57 na nimeugua mimi kwa miaka 30. Afika sasa matibabu ya kibinadamu sasa yakafika mwisho, kwa sababu wao wenyewe madaktari ndio walionipa jibu la mwisho kuwa haiwezekani kuendelea kukupa dawa kwa sababu umefikia mwisho, na hizi dawa tunazokupa zimekuwa sumu ndani ya mwili wako. Majibu hayo yalinifanya nikate tamaa na kurudishwa nyumbani. Na ujumbe huo walipewa watoto wangu. Mmoja wa watoto wangu alipewa majibu hayo kwa sababu nilikuwa nimeandaliwa kwenda kutibiwa India kwa ajili ya matatizo hayo kama nilivyoeleza hayo magonjwa. Na mengine nafikiri nayasahau, lakini nilikuwa na magonjwa mengi. Sikuwa na pumziko la kulala usiku. Nilikuwa na kesha. Nilikuwa siko hivi kama unavyoniona. Nilikuwa nimebakiza kilo 30 na ni mtu mzima. Na nilikuwa na CD4 3. Na wakati niko ICU ya mwisho, damu niliyokuwa nimepimwa ilikuwa imebakiza 4.1 ambayo ilitakiwa niongezewe damu haraka sana. Na nikaongezewa, lakini sikupata pumziko. Niliendelea kupata mateso ya hali ya juu nikiwa sina hata amani kabisa. Watoto wangu hawakuwa na amani na ndugu zangu walikuwa wameshachoka, hakuna aliyekuwa na kifua tena cha kuendelea mimi kushughulika na mimi, kwa sababu walifilisika kwa ajili yangu. Wengi marafiki mpaka kazini tena waliniona mimi sifai, kila mtu hakunijali, na yupo ambaye aliona hata hao anapiga simu, hata kama nilikuwa napiga simu hayupo aliyekuwa anapokea, kwa sababu ilikuwa ni majanga, huyu mgonjwa hafi, maana tumechoka naye. Sasa Mheshimiwa Rais, hayo unayoyasikia wanaosema wale ambao hawajawahi kuafika magonjwa kama hayo, lakini kama mtu shetani amekubana, imefikia mahali ukateseka kwa muda mrefu, afu ukasikia kuna Mungu sehemu fulani anayeponya watu, lazima utaenda. Mimi nilivyosikia kwa kweli nilisema nikamuone huyu Mungu anayesemwa anaponya watu. Sikujali majina yote waliompa Mfalme Zumaridi, kwa sababu hata mimi majina mengi nilipewa. Kipindi cha kuumwa niliitwa marehemu mtarajiwa. Kipindi cha kuumwa niliitwa ninanuka. Kipindi cha kuumwa niliitwa vitu vingi ambavyo ni vibaya. Kwa hiyo nilifika kwa Mfalme Zumaridi tarehe 30 mwezi wa 10 mwaka 2015. Nilifika mahali hapa, alinipokea Mfalme Zumaridi. Alivyonipokea akanituma kwa mitume wake. Nikapitia ile ni maabara ya Mfalme Zumaridi. Mitume wake waliona walichokiona. Zilikuwa ni nguvu za giza zilizokuwa zikinitafuna. Basi baada ya kuonekana hayo, nilituma moja kwa moja kwenye ofisi ya Mfalme Zumaridi. Nilienda katika ofisi ya Mfalme Zumaridi. Kwanza alinipokea kwa faraja, kwa furaha. Kwa kweli na mimi nilifarijika, kwa sababu kote nilikopitia sikuweza kupata faraja kama aliyonipa Mfalme Zumaridi. Kwanza alinipokea, akanikumbatia na akaniambia, mtumishi wa Baba, umepona. Kwa kweli hapo hapo nilijawa na imani kubwa sana na nikasema amina. Baada ya hapo aliniombea na akaniambia, Naomba dawa ulizokuwa unatumia. Nilimpa Mfalme Zumaridi zile dawa zile za moyo na kila kitu pamoja na vidonge vya ARV. Akaniambia, mtumishi, fumba macho tuombe, napanda nguvu ya Mungu ndani ya hizi dawa unazotumia, utakuwa mzima na utashuhudia. Na ndivyo hapa sasa na kushuhudia Mheshimiwa Rais kuwa mimi ni mzima wa afya njema kabisa kabisa, wala sina tatizo lolote. Kwanza hata ukiona picha zangu za kwanza nilizopiga nikiwa ndani ya mateso utafikiri sio mimi, lakini ndiye mimi. Hata kama ninapita huko barabarani napata dhihaka nyingi sana, ila kwa vile najua nimepona na aliyeniponyesha ni Mungu ndani ya kifaa cha Mfalme Zumaridi, wala sitishiki wala sibabaiki, nasonga mbele na nitamwamini Mfalme Zumaridi mpaka siku atakaponifikisha katika mkono wake wa ufalme. Sina cha kuzungumza zaidi isipokuwa Mfalme Zumaridi ana Mungu ndani yake. Yaani sio uongo, kwa sababu ni matendo makubwa sana aliyonifanyia mimi. Vyeti vyote vipo nilikopitia kote. Wengi huwa waamini hata wanavyoona zile picha wanasema, hata nikiwa ndani ya haisi wanasema ni huyu mama aliyetumwa na Mfalme Zumaridi, aliyehongwa, aliyefanya ni mimi. Sibabaiki, sitetereki, kwa sababu niliyekuwa nateseka ni mimi, niliyekuwa nahangaika kwenye mahospitali ni mimi, niliyekuwa nahangaika kwenye makanisa ni mimi, niliyekuwa nahangaika kila mahali ni mimi. Sikuona watu wote walinikimbia, lakini nilivyofika kwenye imani ya Mfalme Zumaridi aliniponya, na mpaka sasa hivi unaniona. Ninakuomba hata wewe Mheshimiwa Rais, hebu amini kuwa Mfalme Zumaridi ana Mungu ndani yake. Sisi sio waenda wazimu kukalishwa hapa pasipokuwa na kitu. Mbona hatukuweza kupona na kushuhudia katika vyombo vya habari kipindi kile? Nimeabudu makanisa mengi sana na nimeenda kwa waganga 59, lakini mganga zaidi ya yote wa 60 ni Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana aliye chini ya bahari. Nitamtukuza daima Mfalme Zumaridi, nitasimama sehemu zozote zile, na hata we mwenyewe Mheshimiwa Rais ukitaka kuniona, mimi nimezaliwa Buswelu katika wilaya ya Ilemela na niko hapa kila mara kwenye imani hii. Ukitaka kuniona na kushuhudia, basi mimi niko tayari tuonane ili nikushuhudie. Na wajukuu zangu ambao walikuwa na roho wa kichawi ndani yao ni hawa hapa. Kwa mwezi nilikuwa natumia milioni 1 kwa ajili ya matibabu, lakini sasa hivi nitaomba mtukufu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania usikie mawili matatu kupitia wajukuu zangu mwenyewe ambao walikuwa wachawi, kwa sababu tunajua kabisa sheria ya nchi hamuamini uchawi, lakini kupitia hili naomba uamini kuwa uchawi upo.
Kwa majina naitwa Violet Makoe. Hapo mwanzo nilikuwa naishi Sengerema, lakini kwa sasa hivi ninaishi Mwanza, maeneo ya Mkolani, nyumbani kwa Mfalme Zumaridi. Nami namshukuru Mfalme Zumaridi, ndugu Mheshimiwa Rais, hata kwa ile hapa tu jambo ambalo aliweza kunitendea Mfalme Zumaridi kwa kuweza kunichukua na kuweza kuishi nyumbani kwake, kwani hiyo ni neema kubwa. Hakuangalia udhaifu wangu ambao nilikuwa nao, kwamba yani nilikuwa mchawi hapo kabla. Hakuangalia hilo, hakulijali hilo, lakini aliweza kunichukua na nikaweza kuishi kwake mpaka hadi leo. Ninakula kwake, nalala kwake, ninaishi kwake. Kweli yani hapo mwanzo mimi nilikuwa mchawi, yani niliweza kutesa, yani niliweza kufanya mambo yote ambayo yani wanafanya wachawi. Yani shetani ndani yangu kwa kuweza kunitumikisha kichawi kamuondoa. Kwa sasa mimi ni mtumishi wa Mfalme Zumaridi, sina kitu chochote cha kichawi ndani yangu.
Kwa majina yangu naitwa Margaret Makoe. Hapo kabla nilikuwa naishi Sengerema. Mimi kweli nilikuwa mchawi. Ugonjwa yote aliyokuwa anaumwa bibi yangu, mimi nilikuwa nikitumwa niende nikaweke dawa kwa bibi yangu ili magonjwa yazidi kumpata. Lakini baada nilipofika kwa Mfalme Zumaridi, waliacha wakaanza kusema tutamkomesha bibi yako sababu amefanya kielele chake cha kwenda kwa Mfalme Zumaridi. Mimi kweli nilikuwa mchawi. Basi Mheshimiwa Rais, na kila sababu ya kumshukuru Mfalme Zumaridi sababu ameniondolea uchawi wote niliokuwa Nilikuwa natumikishwa. Kwa sasa naishi kwa Mfalme Zumaridi, nalala kwake, nakula kwake, kila kitu nafanya kwake. Namshukuru Mfalme Zumaridi kwa kuweza kunikomboa. Na baba alituogopa kukaa na sisi, basi akaamua kutukabidhi kwa Mfalme Zumaridi.
Mimi kwa majina yangu naitwa Anet Makoe. Hapo kabla nilikuwa mchawi, lakini niliweza kufika hapo kwa Mfalme Zumaridi, nilisomewa ramani na kisha nikagundua kuwa mimi ni mchawi kweli. Nilikiri, baada ya kukiri hapo ndipo nikakombolewa na Mfalme Zumaridi. Lakini baba yetu alikuwa ameshakata tamaa ya kuishi na sisi, ndipo Mfalme Zumaridi akaamua kutuchukua sisi na kwenda kuishi na sisi. Kwa sasa hivi tuko tunaishi kwa Mfalme Zumaridi, kila kitu anatuhudumia yeye. Kwa kweli namshukuru Mfalme Zumaridi kwa kuweza kuniondolea uchawi ndani yangu.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, niseme nini sasa kwa haya? Ninapenda unielewe kuwa naomba umsaidie Mfalme Zumaridi kwa sababu yale yanayoletwa kwako ni mengi, lakini hebu jaribu kuangalia na sisi aliyotusaidia tunasema nini kutoka ndani ya roho zetu. Tuna hisia kali sana, hasa tunavyosikia Mfalme Zumaridi anasemwa vibaya. Sisi ni wanadamu, tunavumilia mengi sana, na hujasikia hata siku moja tumejibishana na wale watu ambao wanatutenda mabaya kuhusu imani hii. Kwa hiyo ujue kabisa Mfalme Zumaridi ana Mungu ndani yake, ndio maana ameweza kuniokoa hata mimi kupitia magonjwa ya kusedeka ya muda mrefu na ambayo yalikuwa yamekosekana tiba ndani ya akili na ufahamu wa kibinadamu. Isingewezekana kwa sababu nilikuwa nimeambiwa kurudi nyumbani kwa ajili ya kusubiria kifo tu, lakini Mungu ndani ya kifua cha Mfalme Zumaridi ameweza kunirejeshea uhai, na mpaka sasa hivi niko katika familia yangu na ninafanya kazi na nina furaha na amani na ninalala na ninakula na kunywa bila mawaa yoyote, kwa sababu niko ndani ya kifua cha Mfalme Zumaridi, na Mfalme Zumaridi ana Mungu. Kwa hiyo tunakusihi, tunakuomba Baba, wewe ni kiongozi wa watu na unasikiliza watu, tunaomba utusikilize katika imani yetu Baba, uone haya mambo makuu mtumishi wa Mungu anayoyatenda kwetu. Sisi sio wajinga kung'ang'ania hapa, kuna kitu hapa, na ndio maana mtumishi wa Mungu Mfalme Zumaridi, Mungu ndani yake anafuatiliwa sana, lakini wanaomfuatilia hawajajua utamu wake. Utamu wake tunaujua sisi ambao tumeteseka na maradhi, na ndio maana unatuona tunaongea kwa ujasiri, tunaongea kwa amani, tunaongea kwa upendo na kwa furaha. Ninaomba, ninakusihi Baba, tusikilize. Sisi sio bure kujaa humu, ni watu zaidi ya 1000 wako humu na kila mmoja ametendewa kwa namna yake. Asante mheshimiwa.
Mtukufu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndugu Joseph John Pombe Magufuli, familia hii iliyotoka hapa, mimi ndio nitoa mwanga kwamba kuna baba yetu ambaye kwamba dadangu atakuponyesha, na kweli dada alikubali, ndio umemwona leo yuko hapa, dada yangu huyu ambaye alikuwa anajieleza Mheshimiwa Rais.
Kwa hiyo huyu ni dada yako.
Mimi ambaye niko hapa mbele ya madhabahu ya Mfalme Zumaridi, mimi ndani ya kanisa hili kuna wapiga kura wako zaidi ya 2000. Dada amesahau sio 1000, zaidi ya 2000. Lakini napenda kuthibitisha kwamba ni mara ngapi hao viongozi wako ambao wamewekwa mikoa hii pamoja na wilaya tunapeleka hata mialiko wanashindwa kuhudhuria hapa. Labda hili ni tatizo. Mimi nasema hawa viongozi walioko katika mkoa wa Mwanza huenda walizaliwa katika sehemu ya pili ambayo kushoto kwa shetani. Kwa sababu kama alizaliwa kwa Mungu, nafikiri angelikuwa wanapokea hata wito ama mialiko ambayo tunawakaribisha na wanashindwa kuja bila taarifa. Sisi hatuhitaji pesa. Mheshimiwa Mtukufu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hivi ni mtu wa namna gani? Mimi kwanza naitwa Renato Masalu Samson. Wewe unajua kabisa nani rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mtu ambaye anachukia rushwa, mtu ambaye anachukia wizi, mtu anachukia uasherati, mtu anachukia mambo yote mabaya ambayo kwamba Mwenyezi Mungu hayapendi, yeye ndiye anapiga vita. Sasa kwa nini viongozi wako chini yako wanashindwa kuja kumuunga mkono? Niko hapa nazungumza kwa machungu sana.
Sasa naendelea na fani yangu. Mimi Mheshimiwa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mimi hapa niliingia mwezi wa 5 mwaka 2016. Nilikuwa mfanyakazi wa hospitali ya rufaa mkoa wa Mwanza Sekou Toure. Nilikuwa katika kitengo cha CTC. Nilikuwa na tatizo la macho. Macho haya yalinisumbua ndani ya miaka 5. Nimehudhuria katika kliniki ya kitengo cha macho Sekou Toure. Na mkuu wa kitengo cha macho Sekou Toure anaitwa Dr. Alex. Amenipima mara 5 na hakuwa na kitu chochote kile. Nimekuja hapa kwa Mfalme Zumaridi. Hapa kuna kipimo cha kweli kweli, sio kile ambacho cha duniani. Nimeenda kupimwa na mitume, wanaitwa mitume. Nikaambia kwamba kwenye jicho lako moja umewekewa chuma, kwenye siku ya 14 hakika utatolewa nani chuma kwenye macho. Mtukufu Rais, ni kweli siku ya 14 nikiwa Sekou Toure nilienda kumwona Dr. Alex na kumwambia mbona jicho linauma sana. Alipokuja kulipima na akaona kwamba kuna kitu na nikatolewa chuma. Kwa nini miaka yote ya nyuma chuma kilikuonekana? Mtukufu Rais, kwanza nataka nikwambie ukweli, kama unavyosema ukweli kabisa ulio moyoni mwangu. Mungu wa mbinguni ametupa watu wawili ni muhimu sana katika dunia na mbinguni. Kwanza anaanzia kwa baba. Huyu ni baba yetu pamoja na wewe ambaye kwamba anaokoa roho zetu. Alafu wewe amekuleta Tanzania kuwa rais wa Tanzania kwa ajili ya kutetea wanyonge na maskini. Napenda kuna kuwathibitisha kwa sababu kwamba kila tunasali Jumapili hao viongozi wenzako wanatuma watu kuja huku kufanya upelelezi. Sasa kama kweli huwa wanaleta taarifa za ukweli, huyu baba hajawahi kuzungumza maneno tofauti na upendo, tofauti na kuchukia rushwa, tofauti na ulevi, tofauti na mambo mengine, hata mambo ya serikali. Huyu baba anaweza kutuelekeza tutekeleze, hata kama ni kulipa kodi, kodi ya nyumba yako ulipe, kodi ya ardhi ulipe, kila kitu ambacho kama nani rais anataka kitekelezwe. Sisi tunaelezwa na baba huyu. Mtukufu Rais, mimi nakukaribisha kwenye kanisa hili. Karibu sana katika kanisa hili. Nyoka moja kwa moja Iseni. Kanisa liko Iseni hapa, wilaya Nyamagana. Nyoka moja kwa moja hapa ili upate ukweli. Hapa hakuna longolongo. Mimi sasa hivi nimepona, sina tatizo lolote, nina amani kubwa. Mfalme Zumaridi ambaye ni baba yangu, yeye ni baba wa amani, ni baba wa upendo, ni baba wa utekelezaji mambo yote mema ambayo kwamba Mwenyezi Mungu anahitaji. Kwa machache anasema niishie tu, asante.
Makofi na vigelegele. Mtu anajitoa watu wapate amani, alafu mtu mwingine kwa sababu ya kofia ya ukubwa anataka atumie ukubwa kukandamiza wengine. Haipo hiyo, haipo hiyo. Tutasimamia kwenye kweli. Tumepona, tumepata amani. Wote ambao tumekaa mahali hapa, tumetulia hapa. Wewe ambaye umepata kitu chochote kwa Mfalme Zumaridi, kwamba kupitia Zumaridi mimi nimepona, wewe unajijua. Sio wote tutasimama hapa, tuko wengi. Wewe ambaye umetendewa na umeguswa na Mungu wa Zumaridi, nyoosha mkono Mheshimiwa Rais akuone. Mheshimiwa Rais, angalia. Hawa wote wamepata amani. Hiyo mikono yote ambayo imeinuka hiyo, wote wamepata amani. Mheshimiwa Rais, wote wamepata amani kwa Mfalme Zumaridi. Kila mtu ameguswa, kila mtu na lake. Piga vigelegele tena ushangilie, nyosha mikono, piga vigelegele. Piga vigelegele, piga vigelegele, piga vigelegele, piga vigelegele. Piga vigelegele, Mheshimiwa Rais akuone. Piga vigelegele, Mheshimiwa Rais akuone. Amen. Amen. Wote hao mheshimiwa, kila mmoja ana ushuhuda wake ndani ya roho yake. Kila mmoja ana cha kwake alichotendewa na Mungu. Mheshimiwa Rais, hawa walioongea mahali hapa, hawa ni serusi ya kanisa. Tukisema watu wote wasimame hapa waongee, kanisa zima itaishia huko na haitatosha. Inakuwaje leo mimi niambiwe nahatarisha nchi ya Tanzania? Nimeomba nijue, nimehatarisha kuhariki. Watu wamepona. Huyu ni Mungu, msimchokonoe Mungu, atawapigia. Huyu ni Mungu amekuja kuokoa wanadamu duniani.
Nguvu ya Mungu itaendelea kutenda kazi, watu wataendelea kuponya. Nimeongea haya Mheshimiwa Rais kwa uchungu sana, kwa uchungu sana. Nimeyasema haya kwa uchungu mkubwa. Mheshimiwa Rais, naomba tusikie watoto wako. Tunajua wewe ni rais wetu, wewe ni baba yetu, rais wa wanyonge, unasikiliza hoja za wananchi. Hizi ni hoja za wananchi wako walioko Iseni, kanisa la Zumaridi Iseni. Hizi ni hoja ambazo tunazileta kwako uzifanyie kazi. Mtumishi wako wa mkoa wa Mwanza, mkuu wa mkoa amenichafua mimi mheshimiwa, kwa kitu ambacho hakipo. Nilikuwa nafanya mazoezi na watumishi wenzangu. Na hata ukiangalia kilipo anaosema na kanyaga watu, ilikuwa kwenye uwanja wa mazoezi. Nilikuwa kwenye, sijafanya zoezi moja. Sijafanya zoezi moja. Nimefanya mazoezi na mazoezi, hilo zoezi lilikuwa ni la mwisho, na nilikuwa nimevaa nguo za mazoezi, na nilikuwa kwenye uwanja wa mazoezi, sikuwa kanisani. Ningekuwa kanisani nimeshika maiki ungeniambia hayo unayoyasema. Ningekuwa hamuoni wanakanyaga watu wameshika maiki? Hamuoni watu wanaohubiri wamebebwa? Wanahubiri wamebebwa, wanakanyaga watu wameshika maiki anahubiri kanisani, huko amekanyaga watu. Hawa hamuwaoni? Mimi nilikuwa katika uwanja wa mazoezi, nilikuwa nawafanyia mazoezi watoto wangu kwa kazi walionayo ya vita. Wametoka kwenye vita ya kiroho, wamechoka, na wafanyia mazoezi kwenye viungo vyao. Na nilisema hiyo kilipu ipo, na nilikuwa nimevaa nguo za mazoezi. Sasa mnasema anakanyaga watu. Hiyo kilipu ambayo nimekanyaga watu, wairushieni watu waione nilikuwa katika wakati gani na nilikuwa na mavazi gani, nilikuwa madhabahuni au nilikuwa nje ya madhabahu? Nilikuwa katika uwanja wa mazoezi au katika uwanja wa kanisa nashika maiki na ubiri? Mnatafuta chokochoko, mmeshanitafuta sana, mmeniwinda mno, mmekaa vikao, mmeniwinda. Sasa hivi mnatafuta kipengele kadogo tu mninukie. Sasa hivi mnatafuta vipointi pointi ambavyo havina maana ili mnizimishe. Hapa nasema azimiki mtu, azimiki mtu. Na hizo ni kampeni na tunazijua. Tunajua kabisa kama watu wanakwenda kule kwa mkuu wa mkoa, wanakaa vikao, wachungaji na maaskofu wanakaa na kunijadili mimi jinsi gani mnizimishe, nisitoe sadaka dhambi, naanza kuitwa itwa, nisifanye sherehe kosa, zinafuata barua. Nikifanya sherehe barua unaitwa wapi, unaitwa wapi, unaitwa wapi? Ni barua jamani, hizo ni sherehe. Hata watu wa zamani walitoa sadaka. Sijaanza mimi leo kuchinja. Hata watu wa zamani walitoa sadaka, walichinja. Unatoa wapi pesa? Sina na nini? Kanisa wote watu 2000 kasoro washinde kufanya sherehe milioni 20, washinde kufanya sherehe milioni 15, milioni 10, watu wote hao. Michango wanajitoa. Nisifanye ka kitu barua unaitwa. Nisifanye ka kitu barua unaitwa. Nimeshakuwa mpaka hata siwezi kukaa kwenye ofisi yangu kuhudumia watu. Kila saa unaitwa juu, kila saa unaitwa juu. Hii yote ni kwa sababu ya kuna vitu vingine viko nyuma. Kuna vitu vingine sasa wanatumia vigezo vya kofia ili kusudi mnisimike. Wameshindwa kabisa wachungaji mbinu zao zote. Wameshindwa kabisa mipango yao yote. Sasa wameenda kwenye kofia kubwa ili kusudi watu watumie vile vyeo kukandamiza wananchi. Mheshimiwa Rais, liangalie hili. Nitazame ikibidi uje kabisa. Ukipata ziara ya Mwanza, Mheshimiwa, nilikuomba, nina mengi ya kusema na wewe. Ninakuomba kabisa, nina mengi ya kusema na wewe. Watu wanalia machozi hapa, wamepona. Leo useme kama Zumaridi hii imani sasa haitakiwi. Utawaponya watu. Watu 2000 utawapeleka watu wameponywa magonjwa yao. Kipindi cha uchaguzi wa kwanza tulifanya maombi takriban miezi miwili kukuombea. Miezi miwili kukuombea ndani ya kanisa hili. Na Mungu akatupa majibu na tukayaona kibinadamu hayo. Sasa leo eti mtu aje tu aanze sini nini, sini nini, sini nini, Zumaridi, sini nini, huyu mama, Sana na sijui unachonichukia ni nini. Unalo sababu. Najua wewe unanichukia sana, maana hata Mungu wangu ananionyesha unavyonichukia. Hata Mungu niliye naye ananionyesha unavyonisema vibaya. Mungu niliye naye ni Mungu mkuu, amenifunulia na amenionyesha unavyonisema vibaya, unavyonichukia, unavyonisema, unavyonikalia kikao, kila kitu ninakijua, kwa sababu nina Mungu wa kweli. Watumishi wa Mungu, kanisa la Mfalme Zumaridi, mbarikiwe na Mfalme Zumaridi.
Kwa mawasiliano piga simu namba 0658543165, 0768292116, 0766500374, 0742036037 au 0788658966. Pia usikose kufuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.